Ni kweli kwamba mmoja miongoni mwa tabia za wanawake ni kuweka vitu ndani ya nafsi zao. Kitu kinakaa muda mrefu sana. Ndio maana hata katika tofauti zetu zinazojitokeza majumbani unaweza ukashangaa ukakumbushwa kitu cha miaka 5 iliyopita. Unakumbuka mwaka fulani? Unakumbuka ulivyofanya? Wewe hata ukumbuki shekhe. Lakini yeye kahifadhi. Yaani ni vitu anaweza kuhifadhi vitu kwa muda mrefu. Kwa mwanadamu ambaye anaweza kuhifadhi vitu ndani ya nafsi yake kwa muda mrefu ni dalili kwamba yani anaweza akalipiza kisasi vile vile. Ikawa kisasi kikali sana kutokana na hisia kali ambazo anazo. Ndugu yetu pale anauliza sasa masuala ya mke zaidi ya mmoja. Kwanza si kweli kwamba sheria inasema ili uongeze mke lazima upate kibali cha mke wa kwanza. Sio kweli. Hiyo ni haki ambayo mwanamume kapewa. Inapendeza na ni vizuri kama mke wako wa mwanzo akaelewa kwamba mimi nimeongeza mke. Sawa eh? Akaelewa kwamba nimeongeza mke, sio nataka kwenda kuongeza mke. Nataka kwenda kuongeza mke, hawezi kukwambia sawa mume wangu nenda kaongeze. Sawa eh? Yaani kimaumbile haiko hivyo. Kwa hiyo wanaume wengi sana huwa wanaongeza kwanza, alafu ndo anapeleka taarifa nyumbani, alafu anapigwa pigwa, anavumilia, anapigwa na nini, lakini baada ya siku kama mwezi mmoja hivi inaisha yote hiyo. Sawa, mambo yanarudi kama kawaida, lakini inategemeana na hikma zako na falsafa zako jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwanamume kama ataliendea hili jambo kwa busara na akili nzuri sana, anaweza asababishe visasi wala vita. Ni swala gumu kwa wanawake kwamba mke umeishi naye alafu unakwenda kuongeza mke, anajiuliza maswali mengi sana. Anajiuliza kwamba yeye hatoshi. Hachukulii kwamba ni dini, lakini anatafuta udhaifu wake kwamba ni kitu gani ambacho mimi sijamridhisha mwenzangu mpaka imefikia amemfikiria. Huyu alomfikiria kitu gani ambacho amenizidi mimi. Kwa hiyo atafanya kazi kubwa sana ya kumchunguza, aone kuna uzuri, aone sijui ni nini, ni mali, ni kabila, ni elimu au ni nini. Yaani anataka kujua tu, ajiridhishe kwamba kwa nini imekuwa hivi. Sasa mwanamume unatakiwa uwe na busara ya kutosha sana ya kutoonyesha kwamba mimi sijaongeza mke kwa sababu ya udhaifu wako. La hasha. Nimeongeza mke kwa sababu dini yangu imefanya nini? Imeniruhusu nifanye vile vitu. Na mimi sipendi kufanya maasia. Na moyo binadamu umeombewa udhaifu. Yaani almuhimu kumkinaisha kwamba sio yeye dhaifu kwa kusababishia uende kule. Hiyo itakuwa haina kisasi kikubwa sana kuliko kuonyesha kwamba silikuwa nakwambia kila siku bwana, wanawake wako wengi, wananiringia ringia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tayari pale wewe umeshatangaza vita kubwa sana kati yako wewe, yeye na yule. Kwa hiyo kuna triangle hapa ya vita. Ukienda huku vita, ukienda kule vita, ukija huku vita. Lakini hekima ikitumika vizuri kumkinaisha kidini mke wako kwamba natimiza wajibu wangu wa kisheria na mimi sio kwamba sikupendi, ukampa maneno, ukampa, na inafadhilishwa zaidi kabla hujaingia katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja, ujaribu kumkirimu kupita kiasi mke wako wa kwanza. Kupita kiasi. Na kama issue ni mali, sawa eh? Yani mwachie yote yani. Unajua kuna kitu kinachokera sana. Sio, unajua unapooa, umefanya kazi na mke wako muda mrefu, mmetoka sehemu, mmefika sehemu, mmejijenga kidogo, sio kwamba ni mchango wako peke yako ule, sawa eh? Mmestakiri sasa hivi, mmekuwa na kibanda chenu sio na nini. Unakwenda tu kuongeza yani, sasa kujiuliza na hii nyumba tuliojenga pamoja itakuwa sasa inamilikiwa na watu watatu sasa, mimi, mume wangu na mke mwenzangu. Wewe mwambie hii nyumba bwana ya kwako. Sawa? Ukitaka hata kimaandishi, sio kama unabadilisha hati na ukimaandishi hii nyumba ni ya familia ya mama fulani na watoto wake, haiguswi. Sijui kama ni gari ni ya fulani na mtoto wake. Kama yani unamridhisha katika pande ya mambo yote ambayo imechukua sema kule hivi hivi. Pale utakuwa umetengeneza hikma kidogo na unaondoa kisasi. Lakini tofauti wanaume wengi ambao tunawasikia na tunawafahamu na kesi zimetufikia sisi, subhanallah, anahamisha mpaka furniture iliyoko kwa mke mkubwa inakwenda kwa mke mdogo. Mke mkubwa kaenda kazini, unajuzu kuita mke mkubwa sijui mke wa kwanza, anakuja anakuta safu moja ya makochi imeondolewa. Nini? Mwenzako anakaa chini kwenye mkeka. Sasa kama mwenzangu nani alikwambia ukaoe sheikh? Wewe si umeoa wewe, si ungemtafutie makochi kule? Haya kwetu mimi hapa na familia yangu sheikh. Hapana. Unajua Waislamu tunataka tupendeleane kheri. Sisi wazuri sana kwa mawaidha hayo. Uongo mtupu hapo, wewe una maslahi yako. Ndio kwa mtafutie vitu vyake vile vya kujitengenezea kule. Lakini unahamisha mashuka na magodoro nusu nusu unapeleka kule. Haijuzu katika Uislamu, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Hii inatengeneza nyoyo zinakuwa mbaya. Kwa hiyo hikma ni kitu muhimu sana. Tumeruhusiwa kuongeza mke zaidi ya moja, lakini sio kuwadhuru wake zetu walioko ndani ya ndoa. Na hapa nitoe angalizo la mwisho. Tunapenda sana kuwatishia wanawake kuhusu Kuongeza mke sio vizuri, sio vizuri. Ni vitu ambavyo kwao vinaingia kama misumari ya moto. Wewe unafanya tu mchezo. Wallahi mimi naona sasa hapa mmenizoea kweli kweli. Yaani mimi hapa sheria imeniruhusu mimi naongeza tu hapa sasa. Mama fulani mimi nataka nikupandishe cheo bwana. Wewe unafanya utani. Cheo gani sasa? Nataka sasa uwe mke mkubwa wewe. Patikane mdogo mdogo hivi. Sawa. Wewe unaona kama unafanya utani, lakini kwake ni misumari ya moto, hatolala, hatofanya nini, kwa nini unamfanya mwenzako kiasi hicho? Sio vizuri sisi wanaume kufanya vitu kama hivyo. Sheria ipo, imeturuhusu, lakini tusitumie sheria kuwatocha, kuwaadhibu wake zetu katika misingi. Unataka kwenda kuoa kaoe, lakini usimtese wala usimwadhibu kwa sababu ya ruhusa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Allahu a'lam.